Niliwaambia ndakam na drop kitu fulani hapa hivyo. So here it is. This is the very first chapter. First chapter of the story. Na nikaona siwezi kwanza leta story ya wasee wengine ati wanakam kwa motivate bana na niko hapa, si ndio? So kwanza mjue story yangu and then ndo nitaleta wasee fulani alafu they shall share their stories. So kwa hii first episode ninataka kushare life story yangu na mnaona tu pale hivyo ni Happy and Blessed International hapa YouTube channel, na wengine wenu hata like nikaa mnijui poa. So mi naitwa Eric, Eric Kihura, na Happy and Blessed International ama Mr. Happy, that's how we shall do it, si ndio? So mi nilimalizanga high school 2017, the year 2017, si kitambo sana. So kwa wenye wanajua hesabu wanaweza calculate miaka yangu, lakini this is my story. When nilimaliza high school, I was like, Buda, ninaenda kampo, college, uni, bana, kwa sababu I had very high expectations nikiingia campus ama uni, because nilikuwa najua, yeah, I'm the man. So uni lazima tunaenda huko tunyoroshe hiyo masomo. And lakini unajua tu kuna vitu zingine in life bana haziendangi vile tunatarajia. So 2017 nikamaliza K yangu na shetani alikuwa tu hapo karibu, Mungu alikuwa tu hapo anachungulia. So sijui nani aliongea, lakini nikaanguka hiyo exam. So mi nikajaribu kuhustle kidogo ndo before hao wase wa KUCCPS wakam tujue ni aje vile tutafanya hii kitu ndo niende shule. So natarajia like nitaenda college sasa kwa sababu obvious nimepata C plane yangu hapo na sitaki kurepeat because ni repeat class 8, so it was like mimi hii kitu siwezi rudia tena. Mi niliangukanga moja na sikuanguka ati vile sana because nilifanya KCPE nikapata 330, sasa nikapata 340. So nikaona hata nikirepeat hii form 4 bana jo, ai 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 ai, kuna venye naweza pata nimepata C alafu nipate C plus hapo kidogo tu. So nikasema hii nitaenda nayo ikiwa hivi. So mi nikajaribu kuupload hapa pale, nikaona hey buda, hakuna kitu inaingiana. So ikafika time mzae anasema che mtafanya iko sawa, iko sawa. Madhe na yeye bana, madhe mama jo tunawasalute, mamangu ako tu hapo. Mam nakupenda, mzae anakuheshimu. So ikafika ni time sasa tunashindwa tutafanya aje. So ni tukajaribu na mzee pale hivyo KU kidogo kidogo, lakini things hazikuenda venye tulikuwa tunatarajia. So nikakaa tu pale hivyo kidogo Osha na madhe. Tumekaa kaa tu hivi nikasikia buda, leo kwa church kuliannouncewa ati NYS wanachukuana, sijui mambo ya kwa MCA, sijui mambo ya nini. So ikabidi kwanza nimeulizia madhe mzuri, akaconnect na beshte yake fulani hapo, Madam Sub Chief, na I salute you so much. Umetumenta na ukatuguide poa sana. So Sub Chief wetu ndo alituelezea venye hii kitu inaenda, na hapo ndipo nilijoin NYS. Sasa story yangu iko tu hapa, just the beginning of NYS. So nimeingia tu hivi NYS, mimi nilienda pale Naivasha Training Institute pale hivyo Vasho. Sasa hapo ndipo tulianzia training yetu. Buda, unacheki venye niko hivi tu venye niko. Hey. So unaweza guess 2018 venye nilikuwa hiyo siku, hata sikuwa na mandevu. So niko pale Vasho na ninatushana hivyo venye nilikuwa natushana back then. And life was not very fair to me yenyewe. Pale hivyo Garden of Eden nikiweza rudi, naweza ambia Mungu tu kitu moja, ache hii wanaume na ground. Hizo at least bana tusikizane ndio huku kwa ground vitu zikuwe mzuri. So hii bana, hiyo maisha ilikuwa mbaya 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 because life was like everything ilikuwa inaenda venye sikuwa natarajia. Nilikuwa nafikiria tunaenda training ya kijeshi bana, kijeshi. Na nilikuwa najua, yes, nilikuwa najua at the end of it nitapata shule because right now I'm speaking to you right now niko course. Sasa niko tu pale hivyo, tuko na beshte yangu Kinoga manze jo, God akubless tu sana. Gishoke, senior bana, wale wase tulikuwa nao pale, hao ni majamaa wa home, tumekaa nao pale hivyo. So in the beginning tulikuwa maisha ilitukalia ngumu kidogo, but at that time mimi nilikuwa tu niko sawa. So Kevo huyu Geshoke huyu akaniambiaje siku moja, hey manze jo, mimi Eric venye hii maisha inakaa, mimi sitakaa hapa tena, mimi ndaenda home, naenda home. So nikaona like, hey, Kevo manze unaenda home na ndo tumeanzia hapa hii kitu. Na kulikuwa na dem fulani anaitwa Ana, Ana nakupenda sana, God akubless. So Ana alikuwa amemalizanga training yake that time, alikuwanga Class alikuwa anasoma ni diploma, I think ni certificate yake na huku hivyo Western. So nikaambia Kevo bana, unajua Hana alimalizanga hii kitu bana. Sasa sisi tukienda home saa hii bana, unajua ile mentality ya wanaume, hey, buda. So ni tukazane na hii kitu tunyoroshe venye itakaa mikaa kawe ni poa ni poa, lakini kama tutakata waya, kama tutaachana hii kitu ni tukimalizia alafu tunaweza fikiria venye itakuwa, because Hana alifanya hii kitu, kuna mademu wengi wamefanya hii kitu bana, jo acha tujipee mo. Shetani tu anasikiza tu story, kijana ajibambe. Ikafika sasa ni time ya Kinoga James. James ikafika ni time kwa msik kabisa, alikuwa msik, sijui nini ile happen pale Vasho, kulikuwa na baridi. Yes, sisi ni wase wa Murang'a, sisi tumetoka Murang'a, tumezoea baridi, hakuna kitu baridi inaweza tuambia anyway. Lakini Kinoga akakuwa msik. So Kinoga amekuwa msik, tufanye nini? Ameko pale hivyo dispensary hapo manzee, jua ananiambia mimi manzee Riko, hii maisha mimi naenda home na mimi hii maisha sitaki. Nikamuuliza bana juu tulikuja hapa to make it or make it. Sasa alafu kisa unaenda home buda, unatarajia aje sasa? Ukienda ujue, ukienda Gichuki alikuwa anataka kuenda, ukienda mi nitaenda, na mi nikienda Gichuki anaenda. Kama ukienda Gichuki aende, alafu mi nitaenda, because at the end of the day hakuna msee tumetoka na yeye home place moja, hakuna msee tunashare na yeye vitu zenye tunajua. So Kinoga tukakazana tu moyo, like I know things were not good on his side, lakini eventually God alicome through. So like Kinoga akasema ni sawa bro, kama tunakaa tunakaa sawa sawa. So tukakaa kaa kidogo. Sasa where is my story here? Sasa hii story nakwambia saa hii ndio inaleta hii story yenye nataka kuwapea. Ni zangu nikasikia manze, this life is too much. Mimi venye niko kwanza najaribu kukimbia na wasee wengine huku bana, ile running running hapa PT tukae physical fit bana, lakini hii kitu nasikia nimeisha nguvu kabisa imake unachiki kale kamwili na venye tunakimbia hizo kilomita zote. Ah, shetani akaniambia hapa Eriko, hapa uwezani, uwezani buda. Unakumbuka penye uliacha madhi? Madhi yako sawa, madhi yako sawa. Na buda Jesu, unajua buda penye yako. Ah bana, buda yako sawa. Na nini unafanya hapa? Enda hata eri uende ufanye ile walimu wenye ulikataa. Nilikuwa nimekataa kufanya walimu by the way. Nikasema mimi siwezi kuwa mwalimu. Lakini right now hakuna kitu siwezi fanya katika hii life. Nimefika kwa pasi. So akaniambia pasi yako hapa, kumbe alikuwa hakuwa ametoka church bado. So madhe ni mse wa kanisa pale, anakuwa ni deaconess pale. So like alikuwa ametoka church. So akaniambia hebu kwanza ongea na pasi. So nikasema hey bana, pasi ni beshte yangu, labda nitamake aone hii sense ndo madhe aniachilie roho safi nikam home. So pasi akanichukulianga nikaongea na yeye mambo, Eriko uko aje? Ah, mi pasi niko sawa. Eh, uko sawa na nini madhe ananiambia hapa? Nikamwambia pasi, huku hii maisha si mzuri. Huku maisha ni mbaya sana. Kwanza nilikuwa nakumbuka hiyo Monday, nilikuwa tumeanza kufunguka mbio. Mbio imekuwa mingi. So nilikuwa nasikia like hii Monday itafika nikiwa hapa. Ai, haiwezi, haiwezi. So mi nikamwambia unajua ni aje? Mimi hapa sikai tena. Ambia madhe anitumie do, anitumie dhao, mi niishie home. Kaniambia lakini ni nini imekushinda? Nikamwambia mi pasi, mi nguvu yangu imeisha kabisa, hata sijui ni aje. Akaniuliza na huko kuna warembo? Nikamwambia warembo wako. Na wewe ndio mdogo kabisa kwa hiyo kambi? Ah, zi huku kuna tu wengine hata mimi si mdogo sana. Kumbe ningemwambia mimi ndio mdogo kabisa, labda ningekaa. Lakini pasi akaniambia aje, kama wewe si ule mtu mdogo hapo, unataka ukamu home uache wasichana huko, unataka ukamu home na venye ulianzianga sahi, at least kuna time imeenda hiyo time, unaona kama itakuwa aje? Nikamwambia usijali pasi, mi about these things mimi niko sawa, najua venye zitakuwa. Eish, sasa maneno sasa ilikuwa hapo, so nikasikia pasi ameanza kuchange lugha. Basi nataka kushare na nyinyi wasee, this is what the pastor told me. Akaniambia Eriko, usijali, kwani nguvu zako zinatokanga wapi? Nikamwambia kwa Mungu juu, kwa Mungu. Sio hata nimeanza kuchange sauti, nimesikia hiyo lugha kuna venye ipelekani kwa Mungu. Na wewe umeokoka, unataka kucut short kitu yenye tuliombeanga, kitu yenye ni plan yenye uliofurahianga nayo, decision yako ya kuingia hii place ulikuwa focused na ukasema hapa ni hapa. Mbona sasa unataka kucut short?
Nikamwambia pasi huku si kuzuri. Kaniuliza kuna kitu tunaweza fanya ukaekae huko. Nikaona buda hapa baada ya kushinda nikidanganya madhe hapa nitumiange do na vitu za ujinga ujinga. Nikamwambia hapa within one week madhe hapa mimi nataka pesa mbaya sana ndo at least zinifunge macho. So madhe pasi akaniambia kama ni hivyo ni sawa, tutaona venye itakuwa. Lakini vile tumalizanga kukata nikasema nitakaa kidogo nitumiwe do alafu nimenye. Kitu ili happen. My life ilibadilika. Venye tu nilifikanga tu hivi Baraka nikafungua in the book of Psalms. I think ni Psalm 75 hapo hivyo. Kuna verse David alisema that my heart and my flesh may fail, but you, O Lord, you are my strength and portion forevermore. Enyewe hii verse nikakaa tu hivi nikajiuliza, yaani Mungu, pasi tumetoka kuongea na pasi saa hizi kuhusu nguvu zangu zinatoka wapi? Nikakumbuka it's not all about me. There is something yenye God ameweka ndani yangu na hiyo ni nguvu. Tunaweza kuwa at sometimes tuko so much desperate na kumove on with life ama kubadilisha course ya maisha yetu. Tunasahau that nguvu sio yetu, ni za God bana. Na ile time nilichukuanga that life nikachukua like mimi sio mwenye nguvu. Mimi am just a vessel yenye Mungu anatumia nguvu hapa ndani yangu yenyewe. I came to enjoy life. So nikaenda nikaambia kina Kinoga na Kevo aje manze, nilikuwa niende leo, so nilikuwa nataka nitumiwe do hiyo Sunday, Monday asubuhi nichomoke. Na nikamwambia lakini sasa kulingana na venye naona kuna kitu moja nimejua. The secret to this life ni kujua kwenye nguvu yako iko. So wewe unaweza kuwa uko na story yako hapa hivyo manze, na kuna venye unaona life haikupeleki mzuri. Nikukwambia tu kitu moja tu hivi. Unaweza kuwa like hata ume lose focus, uko umekula depression mbaya, life yako ikupeleki venye unataka, lakini strength yako manze, hata kama una feel like hauna nguvu, hiyo yenye inakufanya ufeel hauna nguvu, hiyo nguvu ya kufeel hauna nguvu, I think umeirada inatokanga kwa Sago. Na Mungu hawezi kupea hiyo nguvu ya kufeel kitu kama ana plan na wewe. Mimi saa hii ilikuwanga stage 1. Nikamaliza stage 1, there are so many miracles zenye nili experience pale Naivasha, nikaenda Garissa, nikachapa Garissa huko. God alikuwa pamoja na mimi nikiwa huko phase 2. Na saa hii niko phase 3 manze. Niko first year. Na and then life is good bana. So kama uko hapo na uko na story yako bana, na unaweza taka kushare na msee, uinspire msee. Hapa nilisema sitaleta wasee wenye wame make it because unasikia bado unaendelea. Hata sometimes na feeling like naishi nguvu kabisa, lakini najipea hopes, najipea nguvu ya kwamba the strength does not come from me manze, ni Mungu. So mi naendelea despite everything yenye nina face, bado niko tu hapa. Lakini najua one day I'm gonna make it. So kama uko hapa na uko na story, you are struggling with something, unaweza kuna kitu uli struggle nayo lakini hujaweza kuachana nayo kabisa, ama uliweza kusucceed manze. Kama hapa hivyo kwa description utaona namba yangu ya WhatsApp. Tuma kitu, nitumie contact yako hapo, ni DM pale WhatsApp, tuongee kidogo hapo hivyo tujue venye tunaweza motivate msee mwingine ako hapa. Ikifika ni story time, you share with us your story and it inspire msee ku move on. Tunataka kuinspire mavijana, kuna vitu mingi tuna happening kwa life, tunajisahau bana, tunakuwa like we are so much lost in this world. Hata sometimes hata hatuoni kwa nini tulianzia kufanya vitu zingine bana. Come share your story with us na tutajua tutaenda mahali pazuri. We keep positivity na kila kitu itakuwa sawa. God bless.